Ulisemwa siku moja kuambiwa huyu mwanachuoni, alaysa la ilaha illa Allah miftahul janna, haikuwa hii la ilaha illa Allah ndio ufunguo wa mtu kuingia peponi? Yaani ukishapiga shahada ushaingia katika Uislamu, neema kubwa hiyo umeipata, si ndio? Basi uenda zako peponi. Qala bala, akasema kwa nini? Walakin, lakini laisa miftahu illa lahu asnanu, haukuwa ufunguo isipokuwa una meno. Fa injita bimiftahi lahu asnanun futiha laka, ukija na ufunguo ambao kwamba una meno, basi utafunguliwa mlango wa pepo utaingia. Wa illa lam yuftah laka, lakini ukija na ufunguo ambao kwamba hauna meno hauwezi kufunguliwa mlango wa pepo. Kusudio kwamba ni sisi baada kuwa Waislamu ni twende mbio kwenye kutekeleza Uislamu unavyotaka, na ni sisi ni kwamba baada ya kuwa Waislamu tutende ambao kwamba yastahiki kutendwa katika dini ya Kiislamu. Lakini leo kwenye kusikitisha, mingi yanayotakwa na sheria sisi hatuna haja nao. Mwisho ni kitabu chenyewe kitukufu cha sheria. Uislamu ni hichi kitabu ambacho kwamba ni Qur'an, na Qur'ani ndio kitabu kitukufu takatifu. Lakini angalieni Waislamu leo, la kwanza asubuhi tukiinuka, jambo la kwanza nini? Simu yangu iko wapi? Simu tuanze kuingia sasa kwa Facebook, simu tuanze kuingia kwa YouTube, simu tuingie kwa TikTok, na simu tuingie kwa Instagram, na kila mahali tuko sisi, na masaa 24 tuko kwenye simu. Wallahi wabillahi watallahi, la ungekuwa tunavyoshika simu na kucheza na simu ndivyo tunavyoshika kitabu kitukufu cha Allah tabaraka wa taala, tungekuwa minal faizin, ingekuwa tumefaulu Waislamu, na ingekuwa tuko mbali Waislamu, na ingekuwa hatuna dhiki za dunia, na sisi ingekuwa kesho akhera twatarajia mahali pema kwenye kushukia. Lakini kitabu cha Mungu leo kimegurwa. Mmoja katika nyanya mmoja alipawa 500 na mjukuu wake. Kwenye kupawa 500 na mjukuu wake akamwambia, hii nenda kaniwekee, niiweke wapi? Akamwambia kaiweke kwenye msahafu. Kwenye msahafu, ikichukuliwa? Akamwambia haichukuliwi hiyo, ni benki tosha hiyo, kwa sababu msahafu hapa nyumbani haushikwi isipokuwa Ramadhani mpaka Ramadhani. Kaiweke hiyo 500, hakuna yeyote atakayechukua, itaketi hapo mwaka mzima, Ramadhani mpaka Ramadhani. Ina maana ya kwamba ndio hushikwa msahafu, ikifika Shabani mwisho ataitoa 500 ipeleke mahali kwengine. Si Uislamu, wala sio Waislamu wanaojiita Waislamu ama anavyostahiki Muislamu kuwa kitabu cha Mungu, sheria ya Mungu. Hakuna sheria tukufu kama sheria ya Mungu, na hakuna sheria nzuri kuliko sheria iliyowekwa katika kitabu kitukufu. Lakini angalia leo mitandao imetusawaza, tumejisahau sisi kwa kupitia mitandao. Si waume si wake, si watoto wa kiume si watoto wa kike, kila mmoja masaa 24 wako kwenye mitandao. Mitandao hii sisemi ya kwamba 100% ni hasara, 100% ni mafsad. Mitandao inayo faida, mitandao inayo maslah, lakini sisi tusione maslahi ya mitandao zaidi kuliko kitabu kitukufu cha Qur'ani, ambacho kwamba ndicho kitabu kinachotufundisha sisi Uislamu. Leo tumeugura Uislamu. Tusemeni la haki na tukubalini haya ili tuweze kujirekebisha kutokamana na makosa yetu. Lakini hatuna Uislamu. Uislamu umebaki ni madai, Uislamu umebaki kwetu sisi ni jina, lakini Uislamu uko kando na sisi tuko kando. Yanayotakwa na Uislamu sisi hatutekelezi, yasiyotakwa na Uislamu sisi tunatekeleza.